Hoye! Kamisa wetu wa sensa Anna Makinda hoye! Sisi wenyewe hoye! Asante sana mgeni rasmi. Mimi naitwa Justina Arkadius Rahhi, ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Manyara. Kwanza ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa jinsi ambavyo leo tuko hapa ametuleta salama, lakini tuko kwenye hafla hii ya kupokea matokeo ya sensa. Kwa nafasi ya pekee naomba nipongeze Mama Samia Suluhu Hassan katika sensa yake ya kwanza, jinsi alivyoipangilia sensa na kuleta matokeo mazuri. Sensa hii kama tulivyoambiwa ilikuwa kwenye hatua tatu na zote zimeenda excellent. Toka hatua ya mwanzo ya maandalizi, hatua ya mwanzo ya sensa ya majaribio, lakini hatua ya pili ya kuja kuhesabiwa sisi na makazi na takwimu zingine zote zilienda vizuri sana. Makofi kwa Samia Suluhu Hassan. Lakini jambo muhimu kuliko lote ni hili la kuleta matokeo kwetu. Ndugu zangu, kuna tafiti nyingi sana zinafanyika na taasisi nyingi, iko kilimo TARI, iko vitu vingine. Mtu baada ya kufanya tafiti na kupata findings zile, matokeo yale anaweka kwenye kabati. Lakini sasa wa Bureau of Statistics wametuletea matokeo ambayo tumeona kila mtu ana nafasi ya kuifanyia kazi. Kila mtu. Sisi tuliokuja hapa wengi wetu kwa wanawake kwa wanaume tunajua kabisa ukiangalia sensa ya miaka 10 iliyopita na hii ya sasa, kutokana na ongezeko kubwa la watu tunajua wana midomo mingi ya kula. Na jinsi demografia ya Tanzania ilivyokaa imekaa kama piramidi, juu kwembamba kama pembe tatu, chini papana. Maana yake wategemezi ni wengi. Sasa sisi kila mmoja achukue hatua. Kama wategemezi ni wengi, nyumbani ni mimi na baba tunaenda shamba, hii watu wa katikati ambao wanatutegemea tunawafanyaje? Ndugu zangu, tumeona gap nyingi, lakini katika huduma za jamii tunatakiwa kufahamu kwamba idadi kubwa ya wanafunzi kama ni wa kike na kiume, miundombinu ipi inatakiwa. Lakini hapa kuna watunga sera, kuna wakurugenzi, kila mmoja kwa nafasi yake ameona. Kuna mtu mmoja ameuliza swali kwamba kwa nini hata lifespan ya watu wa Tanga iko chini na wana matunda. Pengine kinachotakiwa ni elimu. Kila mmoja ameona namna gani kutokana na matokeo ya sensa anaweza sasa akafanya juhudi yoyote ili kuweza kurekebisha hii gap iliyokuwepo na ili tuweze kwenda kwenye uchumi wa wakati. Sensa hoye! Asante sana kwa dakika hii, nawatakia kila la heri na kushukuru sana kazi kubwa uliofanya na kupongeza sana mama. Hili la sensa ni excellent, umeifanya vizuri sana. Asante mama.